Hakuna kitu isebedo kipimo wiya wewe, hakuna kitu utaniambia.
Usijari. Ne, idhi ot kawuono.
Ok adhi, anyisi ni ok adhi pare.
Idhi ot kawuono. Idhi ot kawuono.
Onge gimibiro
Guy,
Idhi ot.
nyisa pare.
sasa
Hebu pita hapa tuende. Mtoto
We, niache
guy, sasa mnaongea eh?
amebaki peke yake,
bro, niache bro, niache bro.
Sasa ongojea kwanza, ongojea
unaniambia nini? Unaniacha,
Niache bro.
kwanza, ongojea kwanza.
ananiacha na mtoto alafu ananiambia niende nipake
Sasa itakuwaje?
Bro, usinishike.
vitu niende.
Eh?
Hakuna penye, hakuna,
Guy, ongojea kwanza, usishike mawe, usishike
Bro,
hakuna penye
mawe, usishike mawe.
usinishike.
pita hapa.
Okadhi.
Pita hapa.
Mambo vipi watu wangu, mambo vipi, mambo vipi watu wangu, it's your boy BonVee, na leo nimefika huku my fans, na washukuru sana. Tumekuwa siku nyingi sana bila kuonana na nini, yani bila kuonana nani, bila kuonana na nini. Please my fans, nimekuwa hapa shughuli kule na pale, so nikasema BonVee venye nilikuwa nimewaahidi, nikasema BonVee it's good, na leo niingie kwa street nianze kuwaletea kitu mpya, niwaletee na mambo mapya, yani kama BonVee please, na kwamba kama hujaweza kusubscribe please, naomba ufike hapo tu chini, unaangalia hapo tu chini please, naomba unisaidie kusubscribe tufike pale 10,000 subscribers. Imagine ukinisaidia kusubscribe tufike pale 10,000 subscribers, mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Na kuna baadhi ya my fans wamekuwa wakisema leo nataka kuzungumza na BonVee, nitafanyaje niweze kuzungumza na BonVee? Please BonVee, leo nimeweza kuweka namba yangu hapa kwa screen na hapo kwa comment section please, nimeweza kupin. Unaona hapo kwa pale kwa comment section nimepini namba yangu pale, fika pale, pigia BonVee simu, muongee na yeye. My fans from USA, my fans from Qatar, my fans, my big fans from Kenya, please nawapiga up sana, nawashukuru sana kwa ile kazi mzuri ambayo mnaendelea kunisaidia pale. So na leo mkiniona hapa mbele ya screen niko na nani? Niko na mrembo. Niko na mrembo na huyu mrembo amekuwa akinitafuta sana. BonVee, nataka tu please, nataka unisaidie tu, mtu wangu anani ajai ingia kwa nyumba for one week. So ameniambia by the way alipata namba yangu kutoka kwa my friend. Sasa akaniambia BonVee, nitafanya aje niweze jua mtu wangu nimeambiwa ako kazi mahali fulani, tunaweza fika pale tuone kama anaweza fanya kazi. Please kwanza kabla hatujaenda kumtafuta, wacha tuambie anaitwa nani. Mambo mrembo.
Poa sana.
Wanakuita nani?
Mi kwa majina ni Casey Glow na nimekutafuta sana for long na nikapata nambako through a friend akanipea, and nilikuwa nataka kujua place bwanangu wako. It's been a week now kama hajafika kwa nyumba, so nilikuwa nashangaa ako wapi, but sahii nimeambiwa, nimeongea na beshi yake sahii ameniambia ako job, so nilikuwa nataka mnifikishe hapo nijue shida ni nini. Yeah.
Okay. Na sasa tunaenda job, tunaenda mahali anafanya kazi.
Eh, anafanya hapa tu hivi mbele kwa re. Yeah.
Oh, sasa na kutoka sasa tunatoka from Pipeline mpaka Doni.
Tulikuwa tunaishi naye Pipeline, then akachange tu mind, apick call, anicall, a text, amenyamaza tu all of a sudden. Sahii ni wiki sasa nimeambiwa ameshinda tu place ana work na sijui ako na nani, sijui anafanya nini, na mi mwenyewe sijui ninafikiria nini. I'm so worried, na mi niko na mtoto amebaki peke yake.
Oh, sasa tuseme hivyo vitu zake alitoka kwa nyumba ama vitu ziko kwa nyumba?
Vitu ameacha, alitoka tu kighafla kama mwenye anatoka tu kuenda pahali arudi. Then from that day mi sijai muona, sahii nahangaika na mtoto peke yangu.
Guy, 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 guy. Guy, guy, Jesus Christ. Fans please, kama kuna baadhi ya fans wananiangalia huku, by this is the first time BonVee kuingia kwa street. Kumbe soko ni chafu. Watu wangu, soko ni chafu. Imagine kama we mwanaume unakimbia unaacha mshikaji wako mzuri tu na unamwacha na mtoto kwa nyumba. Aki Mungu wangu. Aki mbona unakaa hivyo? By the way, ukiona last time mimi nilichezwa but siku give up, mimi nilibaki na Lucky Dube. By the way, Lucky Dube hivi karibuni nitamleta kwa show. Sasa my sister yeye ameachwa, but sasa sijui tutafanyaje. Wacha tu tufike tu job. Unajua ikitu inauma, but pole tu my sis, please usijali.
Sawa.
Iwe inakuanga hivyo but usijali, mambo inakuanga hivyo. So umesema anafanya kazi wapi?
Ako Kware sahii.
Ako Kware.
Yeah.
So hivyo tutembee mpaka Kware tuone kama tunaweza mpata hapo Kware.
Uh,
So kuja basi tuende hivi kwenda Kware. Umesema nafanya huko mbele Kware.
anafanya Kware.
Okay. So sikuja basi tuende hapo Kware. Sasa ilikuwaje mpaka mkakosana?
Ah, niliangalia simu yake kwa
We.
nilikuwa nimeangalia simu yake, kuna dem alinicall kumuuliza ni nani, anijibu.
Akujibu.
Eh,
Ni nani sasa?
alikuwa ananiambia ni friend wake.
Guy.
Ni nani? But nilikuwa na doubt maybe they had something.
Oh.
Yeah.
Ni nani sasa? Ni huyu ama ni ule ama ni nani?
Mambo bro.
Babe.
Babe, poa, umepotea wapi?
Mambo. Mi niko poa, ni kazini tu.
Kazini mbona urudi home?
Na wewe ni nani kwanza?
Aye, mi naitwa Bonvee.
Eh.
Mi ni rafiki yake.
Aha.
Nimeamua tu tutembee hivi, by the way tunatoka mtaa moja home.
Aha.
Sasa ameniambia tukutembelee huku job tuone unaendeleaje kazi.
Aha.
Amesema wacha tukutembelee tu tuone venye unachapa kazi.
Eh. Mi niko poa. Kazi ndio imekuwa mingi, hata najua tujaonana na yeye siku kama wiki mzima hivi.
Ai, wiki mzima.
Sasa wiki mzima unataka mtoto akule nini?
Eh, kazi
Au uongei au nipe information yoyote, hakuna chakula kwa nyumba. Sasa nitajikula.
Guy.
nimekuwa kazini na hata sijakuwa available sana. Eh.
Guy. Oh. Sasa tuseme umesema kazi ndio mingi ama?
Kazi ndio imekuwa mingi.
Hii ndio job, hii ndio kazi yako unafanya ya nini? Kuendesha.
Hata sasa niko na client, sijui kama anaweza enda kwa nyumba tarudi tuongee baadaye.
Guy,
Nitaenda, nitakuja kwa nyumba leo. Juu hata sijui nini imekuleta hapa kitu ya kwanza.
Sasa nitakula nini? Unajua vizuri sasa sina kazi.
Wewe umemleta kama nani?
Nataka kujua unafanya nini.
mimi nimekuja ameniambia tu tukuje tukutembelee tuone tu azini mahali unafanya kazi.
Eh.
Juu ameniambia for one week hujai onekana kwa nyumba. So nikasema it's good nimsindikize juu ajui huko vizuri, but aliambiliwa mpaka tumeweza kufika huku.
Eh. Wewe mtu huyu umeachia nani kwa nyumba?
Mtoto amebaki na caretaker kwa nyumba.
Kwani caretaker ndiye anamlisha?
Nimemwachia caretaker. Sasa tutafanya nini? Mi sina pesa huku niachia kitu hata huku niambia kitu ukitoka. Mi nimejua tumeenda kuona biashara yako na hata hukunipea information yoyote.
Eh, so unaona hata saa hii nimeumia kazini hapa, kazi ndio nang'ang'ana nayo hapa ndio.
Oh.
Sasa ungesema place unaenda, au ungesema si watu huongea.
Na wewe mbona huwezi piga simu? Ama umepata mtu?
Nimepiga simu haushiki calls zangu, nimeshinda kukupigia haushiki calls zangu.
Hii simu imekuwa ona hata sijaona. Ama bro unaweza nisaidia.
Nimekucall, kuna miss, si ndio nimempigia mara ngapi?
Naona simu iko on, by the way simu iko on. By the yenyewe umempigia sana.
Ni mara ngapi nimekupigia na ushiki simu? Nani alikuwa na simu yako kwani?
Sasa unatakaje? Kwani ulipiga simu ikashikwa?
Nimepiga simu ya kwanza ikashikwa ikakatwa, tena napiga piga ishikwi.
Eh. Sasa wewe shida yako ni gani?
Shida ni nini?
Hata kama ni
Shida ni nini? Mbona utoke kama hujaniambia?
lazima nikuuliza hizo siku zote nakuambianga nikitoka kwa nyumba.
Na tutakula nini hata kama umetoka? Si unaniambianga, si tunaongeanga babe? Si tunaongeaga?
Hiyo mambo yako hiyo utarudi nayo. Hiyo wewe enda kwa nyumba ulishe mtoto. Kama uko na maneno mengine, kama unataka kuenda mahali uniambie.
Sasa nitalisha mtoto na nini? We pia kama umechoka na mimi unaniambia, hakuna haja kujifanya hivyo.
Mimi nachoka na wewe, kwani nani alitafuta mwenzake?
Sasa mimi nilikutafuta, si ni wewe ulinikatia?
Ama unataka kuenda kabisa?
Haya.
Ama bro unamtaka?
Nimesema hivyo.
Hapana, mimi si namtaka.
Kama unamtaka niambie. Mimi naweza kuachia na wewe.
Hapana, si mimi, hapana, mimi si ati namtaka.
Sasa sikia venye anaongea.
Hapana, si ati namtaka.
Eh.
Unajua nimekuja hapa, it's good to solve hii mambo.
Tuna solve boma ya mtu nakuja kuingilia boma yako.
Sio, unajua wacha nikwambie, unajua mkiwa nyinyi wawili hivi hamwezi solve issue huko.
Fanya hivi. Hii simu nilikubaia, leta hii simu nifanye.
Sikupei simu yangu.
Hapana, hapana,
Unanipatia hii simu ama nipatie?
Sikupei. Sikupei simu.
msianze kuleta furugu bro.
Simu yenyewe unataka unitumie pesa na
Bro, acha nikwambie.
Msianze kuleta furugu.
nini?
Unaona hii kazi nashinda hapa natafutia huyu msichana, na kama anataka kuenda, wacha aende kabisa.
Utanitumia pesa na nini? Umesikia penye nimesema nataka kuenda ama ni wewe umenilenga?
Hajasema kama anataka kuenda.
Kwa kitu tunafanya, wewe ndio umemleta hapa. Kwa hiyo nyumba aenda bebe kila kitu yenye
Haya.
Sasa nibebe niende wapi? Umenitoa kwetu huko hivyo unataka kunihamisha saa hii.
nitakupatia fare urudi, hata nitapigia mama yako na nisumbua. Huyu msichana ananisumbua bro.
Kwa nini
Nimekusumbua nini?
Mimi hata simu hata sina hata mambo ya wasichana, mimi nang'ang'ana na kazi nilee mtoto.
anakusumbua na nini?
Yeye anaona nang'ang'ana na msichana. Umeipiga hiyo simu ukaona mwanamke kwa hiyo simu?
Nilishika simu yako the last time tulikuwa unaongea na msichana. Kwanza huyo ni nani?
Msichana mgani?
Hebu niambie Keila ni nani?
Keila.
Keila ni nani wako?
Keila ni kazini yangu. Hata kazini yangu unaweza muangalia.
Kazini yako nakuita babe. Kazini yako nakuita babe.
We, fanya hivi bro. Mimi hii ni kazini nisiaibishe wafanyi kazi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa by the way tumekuja kwa kazi, lakini sasa bro, aki sasa kutoenda kwa nyumba sasa ndio
Ama fanya hivi, nipatie dakika 10 nifunge hii biashara, tuende tumalizane na huyu msichana.
sasa si unaweza toroka?
Natoroka nikienda wapi?
Hakuna penye naenda.
Usinishike, usinishike.
Nitakula nini? Unasema unataka kufunga kazi uende, unaenda wapi?
Unaenda kwenye. Amesema anataka kuenda, si ndio? So umesikia akiniambia naenda?
Unajua ni kama anataka kwenda kwa nyumba, si mahali pengine anaenda.
Huyu anaenda kwa
Nataka tuende kwa nyumba, mtoto amebaki kama hajakula.
huyo mtoto najua naweza mlisha.
Mtoto amebaki kama chakula.
Yeye aenda bebe vitu zake achane na huyo mtoto.
Sasa aki surely sasa mkianza kurushanisha hivi mtoto atakaa aje? Mtoto atabaki aje bro?
Mi mtoto wangu abaki na mtu.
Mtoto nitampeleka kwa madhe baba.
Baba.
Hakuna mtoto wangu abaki na mtu.
Yeye aende afanye hizo sarakasi.
Mtoto wangu abaki na mtu.
Anaenda kwa madhe.
Mtoto ni wangu.
Ni wako?
Haukuwa na mi labor pain by the way.
Ni wako?
E, mtoto ni wangu.
Aya, enda uchukue na yeye na muende kabisa kabisa.
Hakuna penye naenda.
Bro, nimemaliza.
Guy, sasa hapana,
Wacha nifunge kazi, client ananingoja.
Hakuna.
Si unipatie tu dakika 5 nifunge hii kazi nipambane na huyu msichana. Juu msichana nitamcharaza hapa na utatamani.
Hapana, usimcharaze.
Na we
Ni nini unaniumiza?
unaenda kwa nyumba muendi.
Drama ni kwa nyumba tena hapo unataka kuleta drama.
Sasa mnapigana aje shwari?
Hadi hapa hivyo ndo huwa anajifanya. The last time ametoka alikuwa anajifanya hivi.
Bwana, nitaumiza huyu msichana. We!
Ah! Hauwezi nishika. Kwanza unaniambia nitoke ndo ubaki na nani?
Uho.
Unataka kubaki na nani wewe? Hakuna penye unaenda, hakuna penye unaenda.
Guy, usijaribu kumpiga na mawe.
Hakuna penye unaenda. Hakuna penye
Wacha nifunge hii wera. Mambo ya huyu msichana leo naenda kupambana na yeye
hakuna kitu. Ah ah. Hakuna kitu unafunga.
We.
Hakuna kitu unafunga we mwanaume.
We.
Hakuna kitu.
Usijari.
Isebedo kipimo ya wewe.
Ne, idhi ot kawuono, idhi ot kawuono, idhi ot kawuono.
Hakuna kitu utaniambia. Okadhi, anyisi ni okadhi pare. Onge gimibiro
Guy,
Idhi ot.
nyisa pare.
sasa
Hebu pita hapa tuende. Mtoto
We, niache
Guy, sasa mnaongea
amebaki peke yake
bro, niache bro, niache bro.
Sasa ongojea kwanza, ongojea
unaniambia nini? Unaniacha,
Niache bro.
kwanza, ongojea kwanza.
ananiacha na mtoto alafu ananiambia niende nipack
Sasa itakuwaje?
Bro, usinishike.
vitu niende. Hakuna penye.
Guy, ongojea kwanza, usishike mawe, usishike
Bro,
Hakuna penye
mawe, usishike mawe.
usinishike.
pita hapa.
Okadhi.
Pita hapa.
Guy.
Pita hapa. Mimi hutaniletea ujinga. Pita.
Guy, ebo ngojea kwanza, usiweke simu chini.
Aenda akashike mtoto.
We, usinishike ndugu yangu.
Hapana.
We.
Guy, ongojea tu kwanza. Ni nini mbaya? Ni nini mna ongojea?
Hakuna penye unaenda.
Sasa mimi unajua niliwaleta mshikanishe pamoja.
Sasa yeye ananiambia nataka nipack vitu niende.
Sasa na mbona mnaanza kupigana?
Naenda wapi? Mi naenda wapi?
Anarudi.
Nimeacha mamangu nikisema naenda kwa menye napenda.
Anarudi.
Huyu ndo mtu napenda.
Anarudi.
Huyu ndo mtu napenda.
Anarudi.
Guy.
Anaenda.
Mtu ako na ujinga kama huyu unafanyia nini?
Usiniguze.
Guy, wachana tuna.
Ndakuguza.